Cha Nzoia wamemwomba Rais William Ruto kuingilia kati ili walipwe malimbikizi ya mishahara yao ipatayo bilioni 1.8 ambapo yamecheleweshwa kwa zaidi ya miezi 27, na kuendelea kusema kuwa ingawa serikali inapanga kubinafsisha viwanda vya kusaga sukari, wanataka malimbikizi yao yalipwe kwanza.
Nataka tu kumwomba rais wetu mpendwa, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Tunampenda, tulimpigia kura, na sisi kama wafanyakazi tunaomba tu, kwa sababu alituagiza kwamba atatukumbuka kwa mshahara ambaye alituagiza miezi 3. Kwa niaba ya wafanyakazi wote, Rais, tunataka tusherehekee na wewe hii madaraka kama wananchi wengine, kama Wakenya wengine, utukumbuke, kwa sababu ni kama watu wana take advantage, wanatumia maisha yetu ama maisha ya wafanyakazi ya kisiasa. Sisi tunaumia kwa miezi zaidi ya 30 hatujapata mshahara.
Kwa majina ni Benjamin Sunday Agunda, nikiwa mwenyekiti wa Nzoia Union chini ya KUSPAU. Mashida za wafanyikazi na shida za ukulima ziliangaziwa sana katika bunge letu, na hata wakaweka siku 90 ya kwamba watakuwa wamekamilisha. Ya ajabu ni kwamba iliyotokea ni ile pesa ya mkulima na mfanyikazi akasahaulika. Swali ni je, bunge letu la sasa kazi yao ni gani? Wanapitisha vitu na tena hawakamilishi.
Local leaders, especially in areas that grow cane. That is Western region and Nyanza region. Msiwache wafanyikazi wa hizi viwanda waumie. Mulituagiza kwamba mtasimama na sisi kama wafanyikazi wa viwanda. Simameni na sisi. Viongozi wetu wametuahidi kwamba wanatuletea 300 million. Tumengoja hii 300 million hatuoni. Saa hii ukijaribu kuwatafuta kwa simu hawapatikani. Ukiwajaribu hawapatikani. Kilio chetu ni kwamba ni nani atasaidia, nani atatusikiza sisi kama wafanyikazi wa viwanda za
Atatusikiza.
Za sukari.
sukari. Mwezi.